Are watching CFAM TV, House of Prayer.
Ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ni salama, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the, oh, in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood. There is grace mighty in the blood. There is grace mighty in the blood of Jesus Christ. There is grace mighty in the, oh, in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuabudu mfalme wa amani. Asante maana wewe ni mtakatifu. Moyo wangu unakuinua asubuhi ya leo. Moyo wangu Bwana unakutukuza, maana wewe ni Mungu. Hakuna mwingine kama wewe na hakuna mfano wako, Mungu wa maisha yangu. Tazama Bwana, imefika ni wakati mwingine ambao tunaenda kusikiza neno lako, mfalme wa amani. Ninaomba Bwana ukanitumie kama chombo katika jina la Yesu. Ninatakasa kinywa changu kwa moto katika jina la Yesu. Naomba Bwana, naomba mfalme wa ajabu ukanifunike kwa damu yako. Naomba ukaniwezeshe Mungu wa rehema, hata neno lako Bwana ninapoenda kuachilia, mfalme wa ajabu, naomba ikapate nafasi ndani ya moyo ya watoto wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba mfalme wa ajabu ukanitumie kwa uweza na nguvu zako. Takapoona mwisho mfalme, twaliinua na kulitukuza jina lako, na katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi asubuhi ya leo nimeokoka. Nina wokovu mpya wa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Pulling down Jericho walls. Kuangusha ukuta za Jericho. Bwana asifiwe. Ni matumaini yangu asubuhi ya leo ya kwamba ukuta wote ambao umesimama mbele yako ama ukuta wote ambao Sumbua asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu asubuhi ya leo, kabla ibada ishe, ibada ya siku ya leo iishe, itakuwa imeanguka chini kwa jina la Yesu. Ninaomba ukafungue tu moyo wako asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, na ninakuhakikishia ya kwamba utakutana na Mungu. Ninakuhakikishia ya kwamba kila ukuta ambao umesimama ndani ya maisha yako, haijalishi ni upi ukuta wa namna gani, ninakuhakikishia kabla ibada hii itakuwa imeanguka chini kwa jina la Yesu. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini thawabu inatoka kwa Mungu. Itakugharimu jinsi ulivyofungua moyo wako. Ni matumaini yangu kama kila mtu angekuwa amefika ili tukasikilize hili neno. Bwana asifiwe. Hili neno wiki mzima imenibeba. Bwana asifiwe. Imenisaidia. Nimeangusha ukuta mingi ndani ya maisha yangu. Naomba Mungu akanipe ujasiri. Bwana asifiwe. Ili nikapate tu kuzungumza haya maneno ya Mungu, maana nilitaka kufundisha. Wacha niombe Roho Mtakatifu, sitaki kuchemka. Bwana asifiwe. Maana nasikia moyo wa kuhubiri. Oh my God. Bwana asifiwe. Lakini natamani kama ningefundisha polepole. Bwana asifiwe, ili iingie ndani ya masikio yako. Haleluya. Maana watu wa Mungu ni maarifa tu tunakosa. Neno la Mungu ni kweli. Bwana asifiwe. Ya kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa. Laiti leo ungeshika tu ili neno litakusaidia katika maisha yako. Acha tuende tukasome katika kitabu ya Yeremia, Yoshua mlango ule wa 6, nitaanzia 19 hadi 21. Nitaenda kusoma kwa jina la Yesu. Tuanzie 19 ili ukaelewe. Inasema, lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vyote za shaba na chuma. Nimesema Yoshua mlango wa 6 mstari wa 19 hadi 21. Mungu anainua mwanadamu kutoka kwa mavumbi, anamkalisha na wakuu. Nitakutoa nyuma. Bwana asifiwe. Hizo ni ahadi za Mungu. Atakuinua kutoka kwa mavumbi ili akukalishe na wakuu. Anasema nitakutoa nyuma nikupeleke mbele. Bwana asifiwe. Hizo ni ahadi ambayo tumepewa na Mungu. Haleluya. Na hizi ahadi ambayo tumepewa, kuna ukuta inatupa tusifikie. Na ndio maana asubuhi ya leo nimetangulia kukuambia ya kwamba leo tunaenda kuangusha hizo ukuta zote kwa jina la Yesu. Nitakutoa chini nikupeleke juu. Kuna ahadi ya kufanikiwa, kuna ahadi ya kutokea, lakini kuna ukuta umekuweka kwa jela. Ndio maana hatufikii hizi ahadi za Mungu. Lazima leo tuzichafue katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nani anatamani leo kuangusha ukuta ndani ya maisha yake? Kila mtu ana ukuta. Hata mimi hapa nilivyo nina ukuta. Bwana asifiwe. Lakini asubuhi ya leo tunaenda kuziangusha kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tuseme Jericho walls go down. Leo tutaongea. Bwana asifiwe. Tukiendelea nitakuonesha nguvu ya kuongea. Unapoongea zinaondoka. Haleluya. Tuseme Jericho walls go down. Jericho walls go down in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Zitaondoka kwa jina la Yesu. Ukuta katika maisha yako. 1, ukuta wa umaskini na kukosa. 2, ukuta wa ugonjwa na magonjwa sugu. Bwana asifiwe. Ama hakuna hizo ugonjwa hapa? Number 3, ukuta wa madeni. Madeni zimekusonga mtu wa Mungu mpaka unaona aibu kupita barabara zingine. Hizo ni ukuta. Leo tunaenda kuangusha kwa jina la Yesu. Number 4, ukuta wa kuchelewa na kukwama. Unachelewa, miaka yako inakuliwa. Bwana asifiwe. Sasa uko 30 years, hatujafikiria kuoa. Ha? Unataka kwenda kuoa na 60 years. Bwana asifiwe. Tunakataa hizo Kwa jina la Yesu tunaenda kuvunja hizo ukuta. Mnasikia nyewe vijana? Tunavunja hizo ukuta, hakuna kuchelewa. Bwana asifiwe. Ukifika over 30 years unafaa kuwa wewe ni mtu umeolewa, umeoa. Bwana asifiwe. Number 5, ukuta wa aibu. Bwana asifiwe. Madeni zimekusonga, aibu imekuingia, huwezi pita mahali pengine. Hizo ni ukuta katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, kama umesikia neno la Mungu, tumesikia ahadi ya kwamba Mungu ametupatia ahadi, lazima tuwe na ahadi, lazima tujue Mungu ametuachia ahadi asubuhi ya leo. Lazima tuwe wajasiri na moyo wa ushujaa. Bwana asifiwe. Lazima tuwe na dangerous faith ili tukaweze kuvunja hizi ukuta. Tusimame kwa jina la Yesu. Tusimame watu wa Mungu. Ninaomba leo tukavunja hizi ukuta katika jina la Yesu.
Asante kwa matendo yako makuu. Katika jina la Yesu namweka wakfu mtumishi wako, ukamtumie kama chombo. Katika jina la Yesu. Achilia neema isiyo ya kawaida. Achilia neema akatulishe chakula cha kadiri yetu. Bwana umpake na umtumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeenda mbali. Bwana asifiwe. Tumeondoka ama bado tupo? Amen. Hiyo inaitwa kutengenezwa tena. Bwana asifiwe. Tusijali watu wa Mungu, maana ni hali ya kutengenezwa, tukae katika laini. Amen. Na tusipopata maneno kama hayo, Bwana asifiwe. Tusipopata mwelekeo. Nashukuru Mungu kwa sababu neno la asubuhi lilisema kwamba walipewa divine directions. Bwana asifiwe. Hizo ni baadhi ya divine directions zetu katika safari ya kwenda mbinguni. Amen. Nina shukrani mchana wa leo mbele ya Bishop, babangu askofu popote alipo, mama askofu, watumishi wa Mungu, wachungaji, wazee wa kanisa, deacons na kanisa lote kwa kibali hii. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu, nimeokoka na mpenda Kristo, ni mwokozi katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Kwa wasionijua naitwa Mama Caleb au Mwalimu Lilian. Amen. Twende tukasikie neno la Mungu, tujue Mungu ana nini leo kwa sababu yetu. Binafsi neno la asubuhi mimi lilinipeleka mbali. Bwana asifiwe. Mama Levi, Mungu akuinue kiwango kingine cha juu. Amen. Bwana asifiwe. Nilisikia kama labda hata tusihubiri mchana. Bwana asifiwe. Kwa sababu cha ajabu kitu ninachoshangaa, neno la Roho wa Mungu, neno ambalo mimi niko nalo hapa, Bwana asifiwe, tayari nilishazungumziwa asubuhi. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo tunajua kwamba Roho wa Mungu yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Ukikuta watumishi wa Mungu ambao wamepewa nafasi ya kuhubiri, wako na one word in common. Bwana asifiwe. Jua kwamba tuko on the right track. Bwana asifiwe. Amen. Sijui kama mlibarikiwa kama mimi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda wetu umeenda sana, tunaenda kupata neno la Mungu. Ni neno ambalo Mungu aliniwezesha nikampatia kichwa ama theme ya decision making. Bwana asifiwe. Kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Emutata enabo. Misisi Yesu. Amen. Kanyeji amuna bo. Bwana asifiwe. Hiyo kufanya uamuzi ni nini? Ni ile hali ya kuamua kutenda jambo bila kujali ni nini itatokea mbele. Bwana asifiwe. Lakini unaamua tu. Iwe kitu mbaya, iwe kitu kizuri kitatokea mbele, sijali. Lazima nitafanya hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa Mungu, kuna mifano ambapo Mungu amenipa katika Biblia ya wale watu ambao walikuwa na hiyo uamuzi wa moto. Bwana asifiwe. Mnenaji wa asubuhi akasema dangerous faith. Bwana asifiwe. Hili neno linaendana tu. Bwana asifiwe sana. Ni neno ambalo nilipokuwa nalipeleka mbele za Mungu, maana nilisikia tu nihubiri kuhusu decision making, kufanya maamuzi. Kuna mambo mengi ambayo hayafanyiki maishani mwetu, si kwa sababu Mungu hayupo. Bwana asifiwe. Si kwa sababu hatuombi, lakini kuna maamuzi ambayo tunahitajika kufanya. Bwana asifiwe. Na tusipoamua tutabaki pale tukistagnate na tusiendelee popote. Bwana Yesu atuhurumie. Katika neno la kwanza ambalo tutaenda kupitia mfano wake ni kitabu cha Luka mlango wa 8. Luka mlango wa 8 mstari wa 43 tunafika 48.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lile neno la yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Bwana asifiwe. Hilo neno lilinenwa asubuhi hapa, lilizungumziwa kwamba huyo mama alikuwa na imani ambayo ni dangerous faith. Bwana asifiwe. Imani hatari kwa lugha nyingine. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake, akauguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. 47. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Bwana asifiwe. Mfano huo unatufundisha jinsi yule mama alikuwa na imani. Bwana asifiwe. Lakini kabla hajafikia mahali pa imani, lazima alikuwa ameamua. Bwana asifiwe. Kutokwa na damu miaka 12 sio mchezo. Bwana asifiwe. Kwanza ni aibu. Huwezi tembea karibu na watu, lazima watu wanakutenga, lazima hata familia walimtenga, ama watu wake wa karibu wote walimtoroka. Bwana asifiwe, kwa sababu ya ile hali yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo jambo la kwanza, japo Biblia sijaona kitu kama hiyo, lazima yule mama alijiweka katika mkutano yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, na mahali inafika unajiweka katika mkutano. Amen. Unaanza kujiongelesha, kwa nini hii? Kwa nini mimi? Ama hujafika hapo? Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini haya majaribu yanafuatana hivi? Kwa nini hii safari najaribu tu kwenda hivi, ninajikuta naenda hivi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima aliingia katika mkutano, akajisemesha ndani, akaamua kwamba lazima nifanye jambo. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo lazima ufanye jambo katika maisha yako ndio yaondoke. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambiwa asubuhi ya leo lazima tunenee kuta ndani yetu. Bwana asifiwe. Kuna kuta mingi zimesimamishwa ndani yetu. Haijalishi ni miaka ngapi zimesimamishwa, haijalishi ilisimamishwa na nani. Bwana asifiwe. Lakini lazima tunene kwa vinywa vyetu. Bwana asifiwe. Yule mama lazima alikaa akaongea. Nafikiri hata hakuna mtu alishirikisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu naambiwa kwa si mambo yote unashirikisha watu. Bwana Yesu atusaidie. Kuna jambo unaweza ibia mtu akaenda kukuuza huko mbele. Bwana asifiwe. Hata mtu wako wa karibu, mume wako, mke wako, kuna mambo hufai kuongea na mtu mwingine. Bwana asifiwe. Yawe ni mambo yako tu na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Wapendwa, mpo? Amen. Yule mama aliamua moyoni mwake, akasema wacha, lazima niende. Bwana asifiwe. Lazima niende niguze pindo lake. Na yeye mpaka alijiwekea ile direction. Bwana asifiwe. Alikuwa tayari amejiwekea mwelekeo. Nikienda si mkono nitaguza. Bwana asifiwe. Sio nitapiga magoti mbele yake. Kitu ambacho hakuna mtu ambaye ataona hapo karibu. Nitaenda tu niguze pindo la shuka yake ama la vazi yake. Bwana asifiwe. Pengine hiyo ni kitu kidogo sana. Ni kitu kidogo wapendwa. Labda imani yangu mimi ilikuwa ni nishike mkono wa Yesu. Bwana asifiwe. Labda mwingine alitaka kwenda kumkumbatia ndiye aweze kuponywa. Bwana asifiwe. Lakini yule mama alisema, nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Bwana asifiwe. Dangerous faith. Amen. Tunafaa kuwa na imani ya sampuli hiyo. Tunafaa kuinua gate yetu ya imani juu. Tunafaa kufanya maamuzi ikiwemo imani yetu ikiwa juu. Bwana Asifiwe. Unatembea tembeaje katika safari hii? Je, una maamuzi? Bwana atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali alipogusa lile pindo la Yesu. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba damu ilikatika saa hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Hakutoka pale atikakatikie njiani. Hakutoka pale mpaka afike kwake nyumbani. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inatuambia kwamba damu ilikoma hapo hapo. Bwana asifiwe. Hakuna mwenye aliona jambo ile mwanamke alifanya, lakini Yesu alisikia. Bwana asifiwe. Tunapofanya maamuzi, wapendwa, kuna maamuzi unaweza amua ukaona kama hakuna mtu anasikiliza. Kuna mambo ambayo unaweza amua kufanya kumfanyia Mungu ukaona kama watu wote wamefunga macho, hakuna anayekuona, hakuna anayekusikiliza, lakini kumbe yule aonaye sirini. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu anatusikiliza. Anasikiliza ni nini umeomba leo. Na ndio maana tuliambiwa tuzungumze. Bwana asifiwe. Usipoongea ni nini atasikia Mungu? Yesu atasikiliza nini kutoka kwako? Tumeambiwa tuvunje kuta kwa vinywa, maneno ya vinywa vyetu. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo kuna mingi mimi najua nimevunja kwa imani ile ya dangerous faith ambayo niliinua. Bwana asifiwe. Na usirudi nyuma, usiwe na mashaka. Biblia inatuambia kuwa Petro alitembea juu ya maji kama Yesu, lakini alipofika katikati alifanyaje? Alijiangalia, kwani ni mimi natembea juu ya maji? Bwana Yesu atusaidie. Na Biblia inasema akaanza kufanyaje? Kuzama. Sasa kwa sababu ile imani umeinua leo, kwa sababu ya yale mambo ambayo umeamua leo kwamba lazima ifanyike ndani ya maisha yangu, usiangalie nyuma, usiangalie nani mwanzilishi. Bwana asifiwe. Usiangalie ni nani aliyekuroga, usiangalie jirani yako anakutazamaga aje. Bwana asifiwe sana. Mwangalie Yesu peke yake. Amen. Na hakika mambo hayo yote yanatendeka. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Yesu aliuliza, ni nani ameniguza? Bwana asifiwe. Kumbe kuna mahali unamguza Yesu. Kumbe kuna jambo unaweza fanya watu wasione, lakini Yesu akaona kwamba umemguza. Bwana asifiwe. Na Petro, watu wakakana wakasema hakuna. Kulingana na yale makutano yalikuwa yamemzunguka Yesu, hakuna mtu angedhania kwamba angesikia mtu akimguza. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbe alimsikia yule mwanamke. Kumbe uponyaji ulitoka. Kumbe damu ilipokoma Yesu alisikia nguvu. Bwana atusaidie sana. Petro akamwambia, Petro ndiye alipata ujasiri wa kumwambia, Bwana atusaidie sana, ya kwamba watu wengi wamekuzunguka, wengi wanakuguza. Bwana asifiwe. Lakini bado aliwaambia kwamba kuna nguvu imenitoka. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo kuna mahali unafaa kusimama, fanya maamuzi mpaka umguze Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe. Fanya maamuzi kama kifo kitakuja sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Amua kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Acha kuangalia rafiki yako, acha kuangalia familia, acha kuangalia background yako. Ati umetoka wapi? Familia yetu ni aina gani? Kwetu kuna kuwaga na huu umaskini, kuna kuwaga na huu ugonjwa. Sema huo si portion yangu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Japo watu wetu wamekuwaga wakienda mahali wanakwama. Bwana asifiwe. Kuna ushuhuda mmoja nilikuwa nasikiza siku nyingine, mama mwingine akaniambia kwetu alikuwa tu ni mama ambaye aliolewa akaachika. Bwana atusaidie sana. Akawa anatolea ushuhuda, ananiambia sisi tuko 7 kwetu wasichana, kila mmoja anaolewa anaachika, kila mmoja anaolewa anaachwa, anarudi kwao. Akasema ni kama tumerudi wote, lakini mimi nikaamua kwamba sikai pale, wacha nitoke tu niende. Bwana Yesu atusaidie. Haijalishi kwenu kuna historia hiyo. Bwana atusaidie sana. Mchana wa leo simama, sema hiyo sio portion yangu kwa jina la Yesu. Kushindwa si portion yangu, sio sehemu yangu. Bwana atusaidie sana. Lazima watoto wangu watasoma wawe watu wa maana. Haijalishi kwa familia Asifiwe. Hata kama wako nasari. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama bado wako tumbo, bado hata ako tumboni ama bado hajaanza shule. Anza kumnenea sasa. Mwambie wewe utasoma. Utakuja kuwa mtu wa maana. Utakuja kunisaidia maishani. Hata iweje. Bwana asifiwe. Ukianza maamuzi hayo saa hii, mtu wa Mungu utaenda mbali. Bwana asifiwe.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.